Yako personally, ni unaona kwamba sifa gani rais anafaa kuwa naye tusimamishe 2015?
Jambo la kwanza, rais ambaye atafaa kuongoza taifa letu ni lazima awe amekidhi vigezo vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii inayoishi ya 97, kama tusipofanya mabadiliko ya 77, kama tusipofanya mabadiliko ile ibara ya 39 ambapo pale sifa zinawekwa pale sasa za mgombea wa urais. Kwanza akidhi huo vigezo, lakini nyingine sasa za ziada ni kwamba jambo la kwanza awe ni mzalendo ambaye anaichukia na hana historia ya kuikurubia rushwa, hana historia hiyo. Lakini pia awe ni mtu ambaye anaweza akarudisha nidhamu ya kazi na motisha ya kufanya kazi kwa watu wetu, lakini pia aje na fikra mpya za namna ya kutatua kero sugu za Watanzania kama vile upatikanaji wa maji, huduma bora za afya, huduma bora za elimu, miundombinu. Awe ni mtu ambaye anaweza akawa na sifa ya kuweza kubuni namna bora ya kuendesha uchumi wetu ili kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele. Niseme neno moja kwamba marais waliotangulia walifaa kwa zama zao na walifanya walioweza kuyafanya kwa mafanikio makubwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa rais atakayekuja mwaka 2015 atapaswa na yeye sasa kuikimbiza nchi kutoka hapa tuliko leo kwenda mbele. Ukiona kwa mfano Rais Kikwete amefanya mambo mawili makubwa ambayo yataendana na ujengaji hoja wangu ni kwamba kwa mfano kwenye barabara alikuta toka uhuru mpaka 2005 tuna kilomita 6,000 za lami, lakini yeye amejenga kilomita kutoka 6,000 ile mpaka sasa hivi tunaongea kilomita 12,000, na miradi yote ikikamilika tutakuwa tuna kilomita 16,000 za lami. Kwa hiyo ukitazama unaona kabisa kwamba huyu rais alihitajika kuyafanya hayo.
Mashallah.